Kamishna wa Mkoa wa Pwani John Elungata alitoa amri ya kukamata wanaochoma makaa na kukata miti. Alisema wanaohusika wanakosesha serikali usingizi kufikia lengo lake la kuwa na asilimia 10 ya msitu nchini.
Wale wa kuchoma makaa wanatuharibia misitu yetu. Sasa unaona kama hapa tumefagia kila kitu na imeishia kwa Kilifi. Kuna mtu anauza makaa saizi. Hata ukiingia katika nyumba zetu hapo utapata kuna gunia la makaa, kuna nini. Wazee najua hawako hapa kwa sababu bodaboda inabeba makaa kupeleka wapi? Mjini.
Alisihi wakazi watumie faida waliopewa ya bei nafuu ya gesi ili kupunguza madhara ya kutumia makaa.
Ukinunua gas hata hii corona hutapata, kwa sababu moshi ya makaa, moshi ya kuni, kina mama si mnajua, unafuta uso mara nyingi sana, chakula kwenda kuiva, macho yako pia yameiva. So tungependa kupunguza sana matumizi ya kuni na matumizi ya makaa, yanatuletea homa ya pumu, inaleta mazingira kuharibika sana hata ndani ya nyumba.
Alikuwa akizungumza eneo la Kindundu katika kaunti ya Kilifi ambapo walikuwa wakipanda miti aina ya mangrove. Alisema kuwa matumizi ya gesi yana faida kubwa kiafya kando na kutumia makaa, kwani inapunguza magonjwa ya kupumua. Mhifadhi wa mazingira ya kaunti ya Kilifi, Elvis Fondo, alisihi wakazi wakumbatie utamaduni wa kupanda miti na kuwasihi wapande idadi ya miti iliyo sawa na miaka walioishi.
Wakati tulipoanza tulikuwa tunasikia kwamba nurseries za mangroves ziko na shida sana, haziko nyingi za kuweza kusupport hii exercise, lakini kusikia kwamba hapa wamama wamejitokeza na wameweka hiyo nursery.
Kwamba kama uko na miaka 55 kama mimi, jaribu iwezekanavyo uweze kupanda miti 55, na ikiwezekana hata upandie watoto wako. Kwa maana tutakapofanya hivyo tutaweza kufikia lile agizo ambalo linatakikana.
Lucy Riley, Mwanga wa Ebru.
Kamera hapa itaumia.